Oga. Hebu mama ukae. Kaa mama upumzike. Tuone surprise aliyomwandalia mumewe. Kuna wanaume toka wameoa hawajawahi kununuliwa hata jojo na wake zao. Mwe mnawapa surprise wanaume, nao wanafurahi sana kama watoto. Haya, maiki kamata.
Uhafifu wa mbala mwezi
Rafiki yangu kipenzi, mume wangu mtarajiwa, nimekuandalia zawadi ya Biblia na saa.
nimevumilia mengi ujinga wangu na ukasitiri madhaifu yangu. Acha tu nikwambie we ni one
Nasoma kutoka Yohana 3 mlango wa kwanza hadi ule wa pili. Mstari wa kwanza mlango wa pili. Mpenzi wangu, nakutakia mafanikio mema ya kila aina. Nakutakia afya njema ya mwili kama ulivyo nayo rohoni. Nimefurahi sana ndugu kadhaa walipofika hapa wakashuhudia juu ya uaminifu wako kuhusu ukweli. Naam, wewe unaishi daima katika ukweli. Hili ndio neno nilokuandalia. Nakutakia mafanikio mema kila uendapo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani. Ndoa yetu iwe na mafanikio siku zote kama tulivyo na furaha mahali hapa. Ndivyo hivyo iwe siku zote.
we ni one in a million. Huzuni yangu
Pia nimekuandalia zawadi nyingine ya saa. Nakupa hii zawadi ya saa, huwa unazingatia muda unapoenda kazini na muda wa kurudi nyumbani.
kwenye moyo wangu, I loved you yesterday. Kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu. Hey, tazama, tazama machoni kukwama, nina mengi la
Mkono baba, namna hiyo. Siku nyingi umevaa peke yako, Mungu amekupa wa kukuvika saa. Wacha alafu ipige busu.
nimevumilia mengi ujinga wangu na ukasitiri madhaifu yangu.
Wakiiba hawa panyabuku hawa panyarodi wakiiba wairudishe.
Kwambie we ni one in a million.
Haya sasa hapo DJ, sauti ya mume ilisikika kidogo ikisema,
Asante mke wangu mtarajiwa.
wote kwa pamoja wakasimama. Simameni, patie besti wako Biblia akusaidie, na we besti wape mfuko wao wabebee namna hiyo.